Na mtazamaji, karibu sasa kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen sasa anasema kwamba mihadarati na dawa za kulevya zinachangia pakubwa ukaidi wa vijana kwa serikali kuanzia wakati wa maandamano ya kupinga sera za serikali mwaka jana. Murkomen aliyasema hayo wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mamlaka ya kudhibiti matumizi ya pombe na mihadarati NACADA inayosema kuwa idadi kubwa ya wanaotumia mihadarati na dawa za kulevya wako katika vyuo vikuu na hata shule za upili. Paul Kirobi anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Utafiti uliotolewa na shirika la NACADA mapema leo umechora taswira ya uozo uliokithiri katika vyuo vikuu nchini na hata shule za upili ambazo kwa mujibu wa NACADA vimekuwa himaya ya kueneza matumizi ya mihadarati na dawa za kulevya. Utafiti huo unaashiria kwamba pombe inapatikana kwa urahisi zaidi ikifuatiwa kwa karibu na sigara, shisha na kuber. Asilimia 61 ya wanafunzi katika vyuo vikuu wanatumia bangi, baadhi ya bidhaa kama vile peremende, keki, biskuti zikiorodheshwa kutumika kusambaza bangi. Wanafunzi asilimia 15 wanatumia mihadarati kama vile cocaine, huku asilimia 14 wakitumia heroin. Chimbuko la mihadarati hii katika vyuo vikuu inasemekana kutoka kwa marafiki, huku asilimia 59.3 wakipata mihadarati na dawa za kulevya kutoka kwa maduka na vilabu ambavyo vinapatikana katika mazingira ya shule. Wanafunzi asilimia 56 wanapata mihadarati kutoka kwa wanafunzi wenzao. Wahadhiri ambao wanaendesha masomo katika vyuo vikuu pia wametajwa kuchangia katika kuendesha biashara hii ya mihadarati shuleni. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameeleza idara ya polisi kuendeleza upelelezi katika baadhi ya maduka ambayo yanasemekana kuwauzia wanafunzi mihadarati na kuwachukulia hatua kali za kisheria.
The anti-narcotics unit within the Directorate of Criminal Investigations must therefore up their game in their enforcement of narcotic drugs and psychotropic substance.
Matumizi ya mihadarati inasemekana kusababishwa na msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Kadhalika, Murkomen alipendekeza wanafunzi waliosalia shuleni kwa muda mrefu ilhali wamemaliza shule wanafaa kufanyiwa upelelezi, manake inakisiwa kwamba huenda wanafunzi hao wanasambaza mihadarati hii. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akizungumza katika hafla ya kuzindua ripoti ya matumizi ya mihadarati anashinikiza kwamba hapo awali kulikuwa na baadhi ya watu waliojaribu kumzuia kuingia ofisini kama Inspekta Jenerali, lakini juhudi zao hazikufua dafu.
Proceeds from these drugs also go to finance terrorism. So we need to work very, very closely, ensure our teams are well funded.
Mkurugenzi mtendaji katika shirika la NACADA Anthony Omerikwa amependekeza jamii jitokeze ili kuwasaidia vijana.
Let us remember that the future of our nation lies in the hands of these young people. And as I alluded earlier, within the demographics of the young people, those who are in tertiary institution form the apex.
Maafisa wa idara ya usalama sasa wana kibarua kigumu cha kukabili matumizi na ulanguzi wa madawa ya kulevya ambayo yamekuwa yakiendelea humu nchini Kenya. Paul Kirobi, TV47, Bomas, Nairobi.